Na matokeo yake akawa ameleta taharuki pale kijijini katika kijiji cha Kishanda katika wilaya ya Kyerwa, na ikawa imetokea kwa bahati mbaya kwamba mwenzetu wakati anamtia nguvuni, kumbe huyu mtuhumiwa alikuwa, kwa sababu ilikuwa ni wakati ambapo hakuweza kuwa amemuona vizuri, akawa amemchoma mkuki, na yeye bahati nzuri tumezungumza naye, amekiri kwamba anaona kwamba kitendo hicho hakufanya vizuri na anakiri kwamba ndiye aliyehusika katika hilo tukio. Kwa hiyo huyu ndio mtuhumiwa ambaye sio kwamba wakubahatisha, ni yeye mwenyewe kwa sababu alikuwa anakimbia.
Mkuu wa wilaya ya Kyerwa Rashid Mwaimu anatoa onyo kwa wananchi wachache wanaoendeleza vitendo vya ujangili katika hifadhi hizo mpya za taifa.
Jeshi letu liko imara na umahiri mkubwa sana. Muda mfupi ambao yule alimhujumu askari wetu, lakini jeshi kwa umahiri wake limefanya mbinu za kila aina, yule mhujumu amepatikana. Sasa ole wako wewe adui ambao una plani mambo ya ajabu ajabu kuhujumu mbuga zetu, tutakukamata, tutakutia nguvuni na tutakupeleka kwenye vyombo vya dola.
Na kisha anawataka wawekezaji kutokatishwa tamaa na changamoto ndogo ndogo zilizopo katika hifadhi hizo.
Hizi changamoto ni changamoto za kawaida ambazo zinatokea kwa watu ambao ni wahujumu ambao wako popote katika dunia hii, isipokuwa nasema sisi kamati ya ulinzi na usalama na vyombo vyetu vyote tumejipanga vizuri kuhakikisha tunalinda rasilimali za nchi hii, tunalinda wananchi na vile vile tunalinda wawekezaji.
Charles Mubea, TBC, Kyerwa, Kagera.
Jeshi la polisi wilayani Maswa mkoani Simiyu linamshikilia mkazi mmoja wa kata ya Sola wilayani humo kwa tuhuma za kuchoma nyumba na kusababisha vifo vya watoto wawili na kujeruhi wengine wanne. Mkuu wa wilaya ya Maswa Dr. Sefu Shekalaghe amethibitisha kukamatwa mtuhumiwa huyo ambaye anadaiwa kuchoma moto nyumba aliyokuwa akiishi mke wake waliyetengana kwa tuhuma za wivu wa mapenzi. Kwenye laini ya simu tumeongea na mkuu wa wilaya ya Maswa Dr. Sefu Shekalaghe juu ya tukio hilo.
Na tukio hilo limetokea kwenye kata ya Sola kwenye kitongoji hicho, na kilichotokea ni kwamba yuko mtu ambaye sasa hivi tumemkamata, yuko mikononi mwa polisi, ambaye ndio anadhaniwa amefanya hilo tukio. Alikuwa na mkewe ambaye anatoka kwenye hiyo nyumba, kwa hiyo waliachana, lakini mara kwa mara alikuwa anajaribu kumfuatilia kama vile warudiane, lakini mwanamke hataki. Sasa kutokana na taarifa tunazozipata kwa wananchi, inaonekana huyu bwana ndio mara nyingi alikuwa anaonekana kwenda pale usiku mara kwa mara, lakini wakimfurumusha anakimbia. Sasa basi tukio hilo lilitekelezwa ni kwamba alifunga mlango nje, alafu akatupia moto mle ndani. Kwa hiyo hiyo nyumba ikaungua, wale watu wakakosa jinsi ya kutoka, lakini kelele zile zilisikika na majirani walikwenda pale wakavunja ule mlango wakaweza kuwatoa. Ilikuwa ina watoto wanne hiyo nyumba wakati inapata moto, watoto wanne na kina mama wawili. Kwa hiyo watoto wawili ndio ambao baada mmoja walifariki wawili. Huyu mmoja sina taarifa zaidi, nafikiri alifarikia kwenye tukio, alipelekwa alifarikia hapo hapo, ila mwingine alifarikia hospitali. Lakini wako watoto wengine wawili ambao mmoja ni kama miaka 5 na mwingine ni wa umri wa kama miezi kama 6 hivi. Kwa hiyo hao bado wako hospitali wana majeraha ya kuungua, na hao kina mama wawili ambaye mmoja ameungua vibaya sana. Na jana sisi kama serikali, hatua ya kwanza tulisaidia pale kufika, tulizima ule moto na kuweza kuwachukua wale majeruhi kuwapeleka hospitali, lakini tulifanya haraka sana kuwachukua hapo tukawapeleka tena katika hospitali ya rufaa ya Bugando ili waweze kupata matibabu ya uhakika kutokana na majeraha ya moto waliyopata. Lakini hapo hapo pia jeshi letu la polisi kufuata na taarifa za wananchi tuliweza kumkamata huyo mtu anayedhaniwa ambaye alikuwa ni mume wa huyo mwanamke waliokuwa nafikiri kama alikuwa wana conflict, na kwa bahati mbaya inavyosemekana nia yake labda ilikuwa ni kumchoma yule mwanamke pamoja na watu wote, lakini yule kwa bahati mbaya yule mke wake ambaye mtalaka wake alikuwa hayupo humo, ilikuwa ni wanafamilia wengine. Kwa hiyo huyo mtu amekamatwa, yuko mikononi mwa polisi na uchunguzi unaendelea kwa mujibu wa sheria.
Na lingine tulilolifanya basi, tuliwakusanya wananchi tukaweza kuangalia tunawasaidia vipi, lakini jambo zima la kuweza kuhamasisha wananchi kuweza kufanya ulinzi shirikishi, kutoa taarifa na kushirikiana na serikali na jeshi la polisi katika kudumisha ulinzi zaidi. Kwa hiyo tulikaa, tuliweza kuwachangia wananchi wale na kuweza kupata fedha za kuweza kuwasaidia wale majeruhi ambao wako hospitali.
Wilaya ya Maswa mkoani Simiyu, Dr. Sefu Shekalaghe. Tuangazie visa na mikasa pia, tuelekee mkoani Mara. Mkazi wa kijiji cha Nyagoti wilaya ya Serengeti mkoani Mara, Joseph Nyanakwi amejeruhiwa sehemu zake za siri baada ya ugomvi na mpenzi wake. Kamanda wa polisi mkoa wa Mara Daniel Shila amethibitisha kutokea tukio hilo alfajiri ya leo na tayari wanamshikilia mtuhumiwa kwa mahojiano zaidi. Kwa mujibu wa kamanda wa polisi, mjeruhiwa amelazwa katika hospitali ya Nyerere kwa matibabu zaidi. Mwandishi wetu Paul Alphonse ameongea kwa njia ya simu na kamanda Shila.
Taarifa nimezisikia, lakini ni jeraha la kawaida, sio kwamba amekatwa zimetupwa. Amejeruhiwa kwenye sehemu za siri, lakini katika mazingira ambayo walikuwa wanafanya mapenzi huko kwenye hoteli walikokuwa wamefikia.
Kamanda, sababu za mtu huyo kujeruhiwa na mpenzi wake ni nini?
Ni mtafaruku uliokuwepo katika watu, katika mapenzi, watu kutofautiana lugha na baadaye mkageuka kutoka kwenye mapenzi mkaingia kwenye vurugu, ni jambo linalo